Baada ya utambulisho wa Lameck LAWI kama mchezaji mpya wa kikosi cha Simba, uongozi wa Coast kupitia afisa habari wake Abbas El Sabir umefunguka kwamba hautambui utambulisho huo na kubainisha kwamba hizo ni taarifa za kufurahisha na za kuchekesha za mitandaoni. Mwenyekiti wa kikosi cha Simba naye amefunguka kutokana na sakata hili pindi akijibu swali kwamba Simba wanaweza wakaenda kushtaki huko CAS kutokana na sakata hili, kwa sababu uongozi wa TFF, viongozi wa TFF ndio viongozi wa Coastal Union. Hii hapa ni kauli ya mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu akifafanua kauli hii.
Pako mahala ambako mwenyekiti amesikika Magoli naye haraka sana kaiwahi kuisema CAS, lakini zaidi wakihusisha kwamba pengine mna hofu na TFF kwamba wajumbe wengi wa COASTAL Union ndio wajumbe wa pale TFF. Yuko Wallace Karia ni mwanachama wa TFF, lakini wakati huo unafahamu yuko Mguto mwenyekiti wa bodi ya ligi ni mwanachama pale TFF, lakini unafahamu kuna Khalid Abdallah yeye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano pale TFF, lakini wakati huo tukimtaja Said Sud ambaye ni mwenyekiti pia wa kamati ya hadhi ya wachezaji na Said George ambaye ni mjumbe wa kamati ya hadhi ya wachezaji. Hawa pengine ndio wanafanya haraka mkatoa imani yenu kwamba pengine sakata hili la LAWI likienda pale TFF haki itotendeka, ndio kunatamanika huko CAS.
Mimi siwezi kufafanua, kauli hiyo haikuwa yangu, lakini labda kwa nilichoelewa mimi kwamba kuna due process. Ukitoka kwenye ngazi, unatoka kwenye ngazi ya labda ya mkoa unaenda kwenye ngazi ya taifa. Ukitoka kwenye ngazi ya taifa utaenda kwenye ngazi za juu. Labda CAS ndio mamlaka ya juu kabisa, kwa sababu ni court ya arbitration for sports. Ina maana yeye ametaja appellate, kwa maana kile, yani ile ya juu kabisa.
Kwa nini kaingia hofu hii? Pengine uwepo wa wajumbe hawa ambao wana maslahi na COASTAL Union umemshawishi.
Sasa hiyo siwezi kumjibia, ila na usilitafsiri hivyo, na kwanza wala hatujafika kwenye hatua hiyo. Tulichosema tu kwamba na upande wa Coast wenyewe wamesema kwamba makubaliano yapo, tutazungumza kufikia mwafaka wa kuweza kulitatua hilo jambo kama lilivyo.
Wanasema wameahirisha.
Kwa hiyo sasa ndio hiyo ni tamaa yake yeye, kwa maana kwamba amesema sisi tumetamani kuhairisha, na sisi tunasema kwamba sisi tumefanya compliance kulingana na mchezaji na matakwa ya klabu, tumeshamsaini na taratibu zote zimekamilika.
Wameahirisha.
Wao na upande wao na sisi tuna upande wetu. Tutakaa pamoja, tuta resolve hilo jambo once and for all.
Sawa.
Sawa, imeeleweka vizuri sana.
Nadhani tuko vizuri eh?
Tuko vizuri.
Nashukuru sana.